Dokta?
Sijajua matatizo kwa sababu nimejaribu kutumia hata mbinu za kaleti nimeshindwa. Ulimi wako na makengeza, nywele zako hazina afya na unakula vizuri lakini unenepi. Sasa sijui utakuwa na roho mbaya, kuna vipimo vingine vya kitabibu zaidi. Inabidi ukaone madokta wa michezo. Labda misuli imebana, misuli ya tumbo, au labda kitovu chako kimetokeza kama mbilimbi. Lakini kwenye dari yangu sijaona. Sasa wewe nenda utaangalia. Uje Jumaa, njoo mwakani.
Mwakani.
Huu mwezi wa 10, njoo mwakani mwezi kama huu. Niangalie hali yako inaendaje. Sasa unajua nina kazi nyingi hapa katikati.
Sawa. Haya dokta.
Haya. Ukiona inaendelea hali mlete na mkeo. Sawa eh?
Au ana mgonjwa mwingine?
Kamwangalia
Ngoja. Ndio saizi dokta.
Salama.
Samahani na mgonjwa hapa.
Mmekuja muda mrefu?
Tumetupita hapo, umeingia ndani, sisi tuko tumekaa hapa.
Na muhimu na mimi kula mboga za majani.
Sijui ainuke aje ndani.
Ana matatizo gani?
Tutaelezea tukiingia si ndani.
Okay, net.
Twende.
Anaonekana umri utakuwa unamsumbua. Nilipomuona tu najua anaweza kana umri mkubwa sana.
Jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Haraka eh?
Sawa.
Ingia. Maji kabisa mwilini. Njoo.
Daktari, jaribu kumshika.
Unaweza ukalala hivi?
hivi.
Jaribu kulala hivi kidogo.
Ile hali ishatoka, lakini sasa naona kama kwa kazi nyingine.
Okay. Mama ikaa hapo. Ufuatilie hali kwa karibu ya mgonjwa. Hali imemwanza lini mgonjwa?
Leo.
Kwa vifaa vyangu vichache, kuna fundi mmoja gereji kazima hapo. Hizi kazi hizi bwana. Okay.
Sasa shangaa tu pale asubuhi amekaa anaambia fanya usafi anajisikia sikia vibaya.
Hali hii bwana inatokana na hali ya hewa sasa hivi. Sio nzuri, kipupwe, kiangazi, vuli kinakuja kwa pamoja. Sasa tunaogopa kutibia majambazi, inabidi tudate kabisa.
Sawa.
Unaitwa?
Yote
Joti nani?
yote
Joti Joti.
yote yote huyo kumjua anza kwa
Wakumbinji huyu. Umri? Okay basi ninavyokadiria miaka 54. Urefu?
nani kwa miaka kwanza, samahani dokta,
Urefu kama chupa ya konyagi. No. Urefu chupa ndogo ya konyagi.
miaka umekosea, miaka toka umekosea.
Miaka?
Ya 53 achana nayo, sio 55, itakuwa 74.
74.
Umri umbile tu na kuchanganya dokta.
Okay, umeoa?
Kuoa nimeacha wanawake kama tano hivi.
Ndoa kabisa za serikali au za mkeka?
Amna za mkeka moja serikali, nyingine zafuata za serikali zote.
Ya mkeka moja.
Na jamvi kama 9.
Ya jamvi. Hujaoa ndoa ya msala au ya kigunia kutandikwa chini?
Kuna ndoa fulani za ubabe, zimeanzishwa ndoa za ubabe.
Okay. Jumla ndoa 16. Unapendelea kula nini asubuhi ukiamka?
Asubuhi bana, sasa hivi ikipata ni chai bilika kama bilika 3 chai.
Nini? Chai bilika 3? Ungekuwa unaongeza, ungekuwa unakunywa kama bilika 8 hivi. Matatizo yao singekukuta. Mchana?
Mchana nategemea na kupitisha chupa soda au keki.
Oh, au ice cream, sio mbaya vitu vya baridi baridi. Unaishi wapi?
Mimi napoishi mbali.
Na sasa na mazingira yako. Sababu unaonekana unatoa harufu kali sana ya mdomo. Inaonekana maeneo yenu mjumbe kasema mswaki marufuku eh?
Alitukataza mjumbe wetu aje.
Sasa inafuata vipimo.
Hilo ndio nilikuwa nasubiri.
Naona makurunzi yote yangu yako fit.
Nijue anaumwa nini.
Okay. Umesikia mama?
Ndiyo.
Huyu inaonekana moja huduma ya kwanza iwe nywele zirefu. Nini? Okay, hapa tulia bwana. Ndio hapo na nywele za masikio.
Sasa ndio huduma gani?
Yaani unakuta baba mengine anatokea mengine.
Nyusi. Okay, una nywele za pua.
Basi taratibu mkasi usije kumkata.
Okay. Fungua macho.
Unaona?
Na kidogo.
Macho makubwa kama mayai ya mbuni. Fumba. Fumbua mdomo. Oh. Naona mimi kama soksi. Tume. Kweli binadamu tuko tofauti.
Ana nini?
Naona kinywa chako kimepitiliza mpaka kwenye sikio kunaona.
Ndio maana kalalamika.
Sasa naomba. Okay. Njoo, njoo, njoo maeneo haya. Nataka nichukue pressure. Shikilia. Napuliza afu utaniambia matokeo.
Mama. Mama. Najaa. Najaa.
Mbona sio kitu?
Mama sasa mimi nitakuwa na taabu. Sasa hivi. Mwambie atoe naumia mimi mama, hujui madhara.
Mbona hamna kitu dokta? Hamna kitu.
Naumia mimi.
Makalio yanajaa. Basi. Kuna ugonjwa mmoja unaitwa tuberculosis.
Toa.
Nijua nao lakini hana. Sasa
Ah, sababu ile chafya dokta.
naomba sasa wagonjwa kabla hajaja kwangu wapite kwa waziri wa afya. Na huyu inaonekana ananisumbua.
Anaumwa eh?
Nyanyuka ukae. Majibu yote X.
Ina maana kwamba hamna kitu.
Anaweza kaathirika au hajaathirika sana. Naomba kunyanyua. Bado tatizo itakuwa sio hili. Mama, lazima tugundue tatizo.
Yaani dokta nakusikizia umpime kila kinachowezekana kupimwa.
Wewe usijali.
Maana tu nijue jibu sahihi anaumwa nini.
Hizi zote hali tulishakukutana nazo Pakistan. Hapo. Unajisikiaje?
Sawa.
Sasa nikimfunga hivi kichwa kinatoa mvuke. Shinda kuelewa naumwa nini.
Kwa hapo nafuu.
Jisikiaje hapo?
Hapo sawa.
Hapo.
Sawa.
Naomba usinifuate.
Ah. Kwa vipimo vyako inabidi nikufuate.
Sasa usimuumiza hivyo.
Yaani vipimo vyako nataka nikufuate wewe sasa.
Hapo.
Hapo nafuu.
Hapo. Misuli imekaza sana ya kichwa.
Mgonjwa huu unamsumbua ugonjwa wa aina gani? Ah, niko mati ngazi kama kawaida.
Mimi nalala kwenye nyumba fulani ya umama.
We dokta,
Sasa.
Hebu sogea.
bodi ndani dispenso bodi.
Yaani msikilize huyu.
Mbona unielewi?